Isanga tuna tenki la maji liko pale juu, lakini Isanga hii haina maji. Mheshimiwa, ni tatizo uwe na chakula ndani ya nyumba yako unalala njaa. Hilo swali langu ni hivi, imekuweje maji yatoke Isanga yaende akahudumie sehemu nyingine, Isanga kwa tuna maji?
Natumaini imepita miaka mingi sana kuhusu ile barabara ile pale juu pale ya Tusekerege. Ile barabara ulituahidi kabisa kwamba utaweka makaravati. Kuna sehemu pale karavati ambayo pale imekuja pale kwenye makaburi hapo, ukasema mtafute makaravati ya mangapi? Tukasema makaravati pale ni kama makaravati manne. Kuna karavati liko hapo, alafu kwenye makaburi kuna karavati lingine liko pale. Ukatuahidi usema mwezi wa 7 kila kitu kitakuwa kiko tayari. Sasa ndugu Msaliti Meya, sisi kama wananchi wa Isanga tunashindwa kufahamu kuna nini, na madiwani wamezungumza hapa kwamba kwanza kuna diwani mmoja amezungumza na nukuu, amesema kwamba yeye analisha watoto wake wa nje, sisi watoto wote wa ndani tunalala na njaa. Kweli inawezekana wewe ukalisha kule mtoto wa mtu mwingine, huyu mtoto wako analala na njaa? Kwa hiyo ndugu Msaliti Meya, tunakuomba sana sana sana, ahadi zingine ukweli uwe unazitekeleza, sio ahadi zingine unazisemea bora tu uzungumze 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 uridhishe wananchi. Hapana, tunakuomba usitekeleze hizo ahadi.
Jiji hawashughuliki na barabara, jiji wanashughulika na mambo ya afya, mambo ya elimu na mambo ya usafi wa mazingira. Barabara zimekuwa na mamlaka yake inajitegemea ambaye ni TARURA. Na mimi nilikwenda kuwafuata TARURA kuomba hilo swala, wakaja wakaifanyia ile barabara tathmini, wakawa wamepiga ile greda barabara, lakini bado kuna kazi zinaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia kuona katika hizo kazi ambazo zinaendelea, je, karavati waliweka hawajaweka? Na kama hawajaweka basi tutaendelea kubanana nao ili waziweke hizo karavati. Lakini kwa ahadi kwamba tumeweka tope si sahihi, ile barabara imewekwa changarawe. Sasa kama wewe mzee unakuwa unapita umevaa kanda mbili hapo unataka usiteleze kwenye tope, lazima utateleza tu. Ukiwa uko sawa sawa huwezi kuteleza. Wewe unavaa kanda mbili hapo unataka kwenda kwenye barabara kunasema tope. Ile barabara sio tope, lazima kazi inayofanyika tushukuru, tujue na kushukuru. Wewe kama unataka kugombea nafasi, subiri wakati ufike. Usianze kuponda mtu. CCM oye! Mimi oye! Kuhusu swala la maji, swala la maji haliko chini yetu sisi halmashauri, ni mamlaka ambayo inajitegemea. Lakini swala mimi nitalichukua, nitakwenda kulifanyia kazi na kuhakikisha kwamba Isanga maji yanapatikana. Na kama yatasumbua maji, tutarudisha visima tulivyochimba, japokuwa wenzetu walikuwa wanavifukia, tutachimba tena. Lakini kwa sababu tayari mradi wa maji umeshazinduliwa jana, na hakika maji yatakuja kwa wingi na yatatosheka. Lakini niwaambie wanaisanga, muwe watulivu. Ukitaka jambo zuri usiende haraka haraka. Mimi na madiwani 30 na madiwani 49. Mimi nilikuwa 40, mbunge kwa 49, mimi 48. Sasa lazima niwalishelishe kwanza, halafu mazuri yaje kwangu. Wanaisanga, msiwe na haraka. Hii barabara ya Mbwiga mwezi wa 4 mwaka huu, baada ya mwezi wa 3 wa 4 tumeshaipitisha, madiwani wa kamati ya fedha ni shahidi, imeshapita na kwenye baraza. Mwezi wa 4 tayari bajeti yake tumeitenga. Tulijaribu kuhangaika huku na kule, tukaona tunasumbuliwa, tukasema sasa kwa sababu nina nguvu kwenye umea, basi niingize kwenye baraza bajeti ya baraza ijenge barabara. Kwa hiyo barabara yenu ya Mbwiga mwezi wa 4 itaanza kufanyiwa kazi ya kuwekwa lami. Wanaisanga, msiwe na wasiwasi, nipo jemedari, mliniagiza na nitafanya, na mimi huwa nikiahidi ninatekeleza. Lakini swala la zahanati yenu, zahanati muda mfupi ujao itajengwa mwezi wa 3. Tumeshaitengea fedha za mwanzo katika jiji, tumetenga fedha katika kata mbili, kata ya Nonde na kata ya Isanga. Tunajenga zahanati kuanzia mwezi wa 3, tutaanza kujenga zahanati. Niwaombe wanaisanga tutulie, mambo mazuri yanakuja Isanga. Hii barabara tunaipiga lami, tunaweka na taa. Kufika mwakani mwezi kama leo tutakuja kuongea na nyinyi, barabara ikiwa tayari inapita na lami na taa imewekwa.